Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION na Tech Time tena kukukaribisha. This is a new chapter of course, live magazetini UDAKU tunakudakua kwa kila habari ambayo imejitokeza kupitia HAS_BILLION platform. Of course tunatazama habari kubwa zaidi ambazo zimejitokeza, na habari ya kwanza kabisa ni habari ya Aunty Ezekiel kunasa penzini mwa Kibeniten. E bwana, ni habari kubwa zaidi ambayo imeonekana mitandaoni na ni habari kubwa zaidi ambayo imesikika pia live, na ni habari kubwa zaidi ambayo mimi personally inabidi niiweke live ili uweze kusikia kila ambacho kimejitokeza. And this is how it is. Aunty Ezekiel adaiwa kunasa penzi la Kibeniten. Dai bwana, hii ni habari. Aunty Ezekiel Mose Iyobo tena basi na Kibeniten ame take time. And that is how life is. Mambo ni magumu sana na corona hii, da, watu wanateseka. Baada mmoja kugundulika kwamba ameambukizwa, basi unaambiwa wabunge wateseka sana. Corona ya watesa wabunge. Haya yote ni baada ya mmoja kugundulika akaambukizwa corona. Igundulike ya kwamba habari hii ilishatolewa na viongozi wa bunge last time. Nadhani pia HB Media tushakuwekea hewani jambo hili kuhusiana na hii habari ya corona bungeni. Of course tuliwainform fika juu ya hali ambavyo imejitokeza bungeni na wamesha ripoti ya kwamba kuna mbunge ambaye naye pia alihusika kwenye hii kadhia ya kunasa corona, lakini pia tayari wameshatoa utaratibu ya kwamba hali yake inaendelea vizuri na ameshachukuliwa na tayari ameshapewa uangalizi maalum ambao unaenda kumhakikishia afya yake inarejea kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo corona ya watesa wa bunge baada ya mmoja kugundulika kwamba ameambukizwa na Aunty Ezekiel kudaiwa kunasa penzi la Kibeniteni. Oh. Habari nyingine pia zaidi. Lakini pia ningetamani mfahamu ya kwamba kwenye magazeti haya niliwasogezea habari kadhaa ambazo zinadiri zaidi na swala la UDAKU. Na miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa nimewasogezea ni namna ambavyo watu wamekuwa wakigusia masuala ya UDAKU kwenye magazeti mengine haya mengi mengi. Yeah, na naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye masuala ya UDAKU ambayo amejitokeza live magazetini ukapata kutazama kila ambacho kimejitokeza pia udakuni. Oh yeah. Unaambiwa ZUCHU akusanya mashabiki mtandaoni. Mrembo ambaye amekuja kwa spidi ya 8G na sio 4G tena. Amekuja jana tu, lakini unaambiwa mziki wake hauzimwi kirahisi. Mziki wake umekuwa ni mzito kiasi kwamba watu wanasema bwana ZUCHU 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 mbona anakuja kuharibu game ya marejendali. Lakini pia gazeti la Habari Leo linakuambia kwamba Flavian Matata amfunda ZUCHU. Habari ya UDAKU imeonekana ndani ya ukurasa wa 21 wa gazeti la Habari Leo. Flavian Matata amfunda ZUCHU. By the way, watu wengi sana wamezungumza sana kuhusiana na ZUCHU, wanamshauri ni nini akifanye kuhusiana na umaarufu ambao unakuja. Ni umaarufu ambao umekuja ghafla bini vup. Simba akiwa anamuongoza kijana wa watu kuhakikisha kwamba anaendea mafanikio yale ambayo amekuwa akitamani kuyaona. So Flavian Matata amejitokeza na kumwambia ZUCHU, mdogo wangu, you gonna hold in the fame ambayo usipokuwa makini you will end up on the worst situation. ZUCHU nadhani sasa hivi kwa tasnia ya mziki wa Tanzania karibia kila mmoja anamfahamu. And HAS_BILLION pia of course ni miongoni mwa watu ambao wanamfahamu kwa hilo. So take it ya kwamba ni mrembo ambaye amekuja kwa kasi ya ajabu sana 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 sana. So Flavian Matata, big up kwa kile ambacho amekifanya. Lakini pia kuna habari zingine ambazo ni za UDAKU zilizojitokeza ndani, kama JD asema corona sio ugonjwa wa kuficha. JD mrembo Jide Ready JD tunafahamu hivyo, lakini sasa anatumia Jide ya J A Y then D E E JD Jide ameweza kusema corona jamani sio ugonjwa wa kuficha. Why ufiche ugonjwa wa corona? Why?
Ni moja kati ya magonjwa ambayo inabidi yaweke sawa, watu waone, watu wajue, then you can get the word, the breakthrough ya nini kifanyike pia ili uweze kuwa sawa. Corona sio ugonjwa wa kuficha. JD ameshasema hivyo, wewe ni nani upinge tena? Diamond Kiba wapongezwa bungeni, ukurasa wa 21 Mtanzania unaweza kaisoma hii habari, lakini wamemweka Alikiba tu peke yake. King himself au Timondi, unasemaje juu ya hili? Is a king himself, ameonekana kwenye gazeti la Mtanzania. Lazima kala matusi hapo, lakini all the way kutokea Tanzania live magazetini udakuni, Diamond Kiba pongezwa bungeni, the big news imenifikia asubuhi hii leo, nami naisogeza kama ambavyo unaweza ukawa unaiona pia. Alikiba na Diamond wapongezwa bungeni. Moja ya mambo ambayo sio mazuri yamejitokeza bwana ni kumpoteza Mwamwaja, moja ya makocha ambao wamekuwa kwenye tasnia game ya mpira, game ya mziki kwa kulea baadhi ya watu na bongo movie pia kwa kusimamia wasanii kadhaa ambao wamekuwa karibu nao kuhakikisha kwamba vijana wao wanaenenda sawa na vile ambavyo amekuwa akitamani kuenenda pia. Habari mbaya ni kwamba tumeweza kuwapoteza watu wengi sana 2020, kuanzia wagonjwa wa corona wapatao 4 5 hivi, lakini pia Mwamwaja, mmoja kati ya watu wa muhimu zaidi, amepotea naye. This world man, tunapita tu. Kwa hiyo mtu wangu ukipata time ya kuweza kusimama, basi sema alhamdulillah, sema asante Mungu, you made me be this way again and I'm waked up so I can do the rest. Bwana, inaumiza sana eh. Yeah, it's too bad, too bad, too bad. Lakini ndio hivyo tena, dunia tunapita. Mwamwaja amepotea, ametuachia jina, ametuachia pia kazi ambayo ameifanya, ametuachia familia, ametuachia akili fulani vya kufanya mambo mengine. They say knowledge is something a man once lost. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Ina ilahi wa ina ilahi rajiun. Lakini pia Mwana HAS_BILLION, ninazo habari zingine ambazo nimezipata right now ambazo ningetamani fahamu, na moja ya habari ni kwamba Alikiba tayari ametangaza kuanza msimu mpya wa imani ya Kiislam. Kwa wale ambao wamfahamu ni kwamba tayari tunaianza tena safari yetu ya kiimani kwa wale ambao ni Waislamu, na Alikiba ameshatangaza kwamba jamani, anaomba msamaha kwa wale ambao aliwakosea, anaombeni mumusamehe, msameheni. Alikiba anaomba msamaha eh. Na HAS_BILLION of course nimeshausogezea hiyo habari, Alikiba aomba msamaha juu ya hilo. Lakini pia ninayo habari nyingine ambayo ni vema pia na yenyewe ukaitambua, ni habari kuhusiana na namna ambavyo mambo yanaendelea zaidi mitandaoni, na habari kubwa zaidi ni juu ya mastaa kuweza kusajili wasanii wao. Mastaa wote nguli watatu wamesajili mastaa wao. Kuna Konde Gang ambao wamemsajili Ibra chini ya usimamizi wa The Big Boss Harmonize Konde Boy, wanamuita hivyo Jeshi aka Tembo. Lakini pia tunaye pia moja kati ya waimbaji wakali na wapiga gitaa Tony Flavour. Tony ameingia Kings Music Records chini ya Yebaba Alikiba akiwa anamsimamia kama msanii wake pekee. Lakini pia ndo hivyo, from this time around unavyonisikia, ndo msanii ambaye ameingia Kings Music Records mara baada ya wasanii wengine kuweza kujiengua na kusema inatosha. Mwana HAS_BILLION pia hatuwezi kumsahau Zuchu mwenye Zuchu zake, ZUCHU, Zuchu mwenye Zuchu zake, mrembo ambaye nadhani hakuna tena Tanzania ambaye ameandika historia fupi kwenye platform, media platform, na kuwapita wasanii nguri kama vile kuna kichaka fulani hivyo wamechuchumaa wanafanya yao eh. Yeah, so ni moja kati ya wasanii watatu ambao wamesajiliwa live: Zuchu mwenye Zuchu zake, Ibra Konde Gang, Tommy Flavour, Kings Music Records. Ni habari kubwa zaidi ambazo nimezipata na naisogeza kwako Mwana HAS_BILLION ili uweze kuzitazama live, right? Na right now ni kuache hapo, nimekusogezea habari ya Alikiba, of course Diamond Platnumz bungeni, habari ya Aunty Ezekiel na Kusa Kibeniten.
Nimekusogezea habari ya JDJD kuhusiana na namna ambavyo mambo imebidi yawekwe wazi kuhusiana na corona, lakini pia nimekusogezea Flavian Matata akijaribu kumchunga na kumkanya mdogo wake Zuchu, mrembo ambaye anachipukia Tanzania. Nikutakia time njema. It was live magazetini udakuni, kurasa za mbele za HAS_BILLION live magazetini. Usije ukaacha kusikiliza live magazetini, michezo tupu na kusogezea kila detail ya michezo ambayo imejitokeza leo ikiwa ni mnamo tarehe 23 mwezi wa 4 2020, we say 2020. And pia tumekusogezea habari zingine zote kuhusiana na udaku udakuni. Right now, Mwenyezi Mungu aibariki siku yako, tujikinge na corona. Wish you all the best day.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.